Sababu zile fedha tunazipata hazitoshi. Sisi tunaangalia elimu ya ECD. ECD is the basis of education, but there isn't enough money to deliver that. We have agriculture na there are a lot of money zimebaki kule juu na vitu kama hivyo. So the first and most important thing, when are we getting adequate funding for devolution? The second most important thing, when are we getting things to the people? Kwa sababu ni jukumu la serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba maisha ama gharama ya maisha kwa wananchi wa kawaida imepunguka. So we want to see issues relating to fuel, we want to see other issues. As a county, tumeambiwa saizi turegeshe kodi those taxes that have been imposed, housing levy, NHIF, NSSF, all those. Hizo zote zitaongeza gharama kwa mwana going to do to the people to make life affordable to them.
Okay, binafsi yako kwenye kaunti yako, ni yapi ambayo unaona kwamba serikali kuu inafaa kuhakikisha kwamba waweze kukaza ili huduma kwa wananchi ziweze kutimia?
Kwa kaunti yangu, kitu muhimu ni mambo ya mabarabara na mambo ya maji masafi kwa wananchi. Kwa mambo ya barabara, the roads that are the responsibility of the national government for tarmacking, sioni kama hizo fedha zinafika, sana sana zile ziko karibu na ziwa ya Victoria. Na kwa mambo ya maji tujapata additional money, kwa hivyo tunategemea tu ile yetu kidogo ambayo tuligawiwa na bunge la taifa, seneti.
Ujumbe wako wa mwisho kwa wakazi wa kaunti yako hata utapokuwa unakamilisha kongamano hili?
Watu wangu wa Migori County, Migori County ni eneo ambayo tunategemea kilimo sana na tunategemea biashara. Kwa hivyo watu wangu wa Migori, kwa sababu tutakuwa na mvua fupi, short rains, nataka kuwaomba wote warudi mashambani, wawe wakulima, wale wavuvi warudi wafanye aquaculture, kwa sababu nchi na Migori County inawategemea kuwalisha. Asante sana.
Asante. Vile vile tunaye gavana wa kaunti ya Kisii ambaye ni Bwana Simba Arati. Asante sana Bwana Simba kwa kuja kwa kaunti ya Uasin Gishu. Sijui hii ni mara yako ya ngapi kufika huku kirasmi, si shughuli zako tu.
Kirasmi nasema kwamba mara ya kwanza yangu hii ndio ya kwanza.
Ndio. Umeonaje wenyeji wa huku walivyo?
Unajua huku ni kama kwangu mimi, mpaka niko na nyumba huku Eldoret.
Ndio.
Huu Uasin Gishu mpaka Trans Nzoia niko na mali pande hii ndio.
Ndio. Kwa hiyo kongamano hili la ugatuzi leo ni siku yake ya pili ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kufungua. Wewe ukiwa gavana wa kaunti ya Kisii ambayo vile vile umebeba maazimio ya wakazi wa kule, ni yapi ambayo utakuwa unayapa kipaumbele?
Swala muhimu ni kwamba nimekuja kuangalia vile kaunti zingine pia zimeendelea, na sisi tutaonyesha yale ambayo tunayafanya katika kaunti yetu, lakini la muhimu kabisa ni nataka nione ile ambalo Mheshimiwa Rais mwenyewe alikuwa amesema kwamba atapeana fedha kwa serikali gatuzi, lakini ukweli usemwe, tumeona kwamba wao wanataka kushindana na sheria. Kuna fedha ambazo, kuna kazi fulani lazima ifanywe na serikali za ugatuzi, kuna function ambazo lazima zifanywe na national government. Shida ndio hiyo. Tunaomba kwamba Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alitamka akisema kwamba atapeana fedha nyingi katika awamu ya kwanza, awamu ya pili na ya tatu kuhakikisha kwamba ugatuzi umeendelea. Tunatarajia kwamba atakayoyasema ni kuhakikisha kwamba atayafanya, na wale ambao wanamzunguka Mheshimiwa Rais kwa kumadvise lazima, kwa sababu ukweli usemwe, tunaona maendeleo yakiwa yamefanyika na ugatuzi. Ukweli kwamba kuna wizi magavana wengi ama serikali za ugatuzi nyingine zimefanya wizi, hatuwezi kataa, lakini wizi huu hatuwezi urudisha tena Nairobi katika serikali kuu. Lazima tuhakikishe kwamba tunashughulikia wizi huu katika nyanja za chini za serikali ambazo ni county government. Kwa hivyo mimi natarajia kwamba kupitia hapa watu watakuwa wanasoma. Wananchi wanahitaji maendeleo, huo ndio ukweli.
Sio mambo ya Uasin Gishu. Ukienda Kisii, ukienda Pwani, ukienda kokote, wananchi wanahitaji, wakitupigia kura, wanahitaji kuona maendeleo ambayo yapo, na lazima wafaidike kwa kila serikali ambayo wanapigia. Sio wachache sisi viongozi, lazima tujinyime sisi tufanyie wananchi hawa kazi. Watu wa kuchoma mahindi wako hapa Eldoret, ukienda Kisii wako Nairobi, ukienda Marsabit wako. Lazima tuhakikishe tumeleta wananchi wetu juu. Na serikali hii ilisema kwamba itainua watu. Tunataka tuone vile itainua watu kwa serikali ambayo kwa mwaka huu wote ambao wako mbele.
Ndio.
Ndio.
Nakumbuka ulipoingia wengi walikufananisha na Magufuli kwa jinsi ulivyoingia na mbwembwe na jinsi ulivyokuwa tayari kuwakabili wale wafisadi katika serikali ya kaunti ya Kisii. Takriban mwaka mmoja umeisha, sijui ni yapi ambayo utakuwa na ya kusema. Je, ni changamoto gani ambazo uliziona labda ukiwa nje huko umeziona na ni kwa njia zipi zinaweza kutatuliwa?
The reason why we are there is because of pre-conference activity athletics, and later we are going to have a football match pitting the senators and the governors.
Nashukuru. Sijui kwa nini unifananisha na Magufuli the late, lakini nataka niseme hivi.
The reason why athletics nowadays is entrenched in the devolution program is that we are in the home of champions.
Tunataka tufanyie wananchi kazi. Kiongozi yoyote yule, gavana na viongozi wengine, lazima tuwajibike kwa fedha ambazo tumepewa. Hatuwezi ingia katika kaunti ndiposa sisi tunachonufaisha, tunatengeneza mali kutoka kwa kaunti.
This race is going to be participated also by all the governors, all the senators who are present. Tumekuja hapa kwa hii mbio ya wazee, na wazee huwa wakiwakilisha Kenya na watakimbia vizuri sana.
Madawa hakuna. Kama vile tunavyoongea wengi, umeona yule mtu wa kwanza kukamatwa alikuwa ameiba pesa za kaunti, wa kwanza Kenya, na pesa zake zikasimamiwa ni Kisii.
Hata kuna wazee veterans ambao wanakimbia full marathon hapa, kuna wenye wanakimbia half marathon kama mimi, na kuna wenye wanakimbia 10 kilometers na track and field event.
Wengi wako katika hiyo pipeline, wako kwa hiyo mstari. Wote walioiba mali ya umma.
Nataka ning'ang'ane niingie top 10.
Mimi sijali mambo ya national government, mimi nashughulika na serikali yangu ya Kisii.
Yeah. At least top 10 utapata something poa.
Mungu akipenda, kwa miaka 5 lazima kufanyike mabadiliko makubwa, na sicheki na mtu yoyote. Kuna kelele nyingi, unajua wale ambao ni wafisadi wako na watoto wao na vichukuu ambavyo lazima vipigane, na mimi nasema mimi nimetengenezwa kwa ngozi hiyo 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 ya vita, lazima mimi nipigane hiyo vita, na ni vita ambazo lazima nihakikishe kwamba tumetengeneza kaunti ya Kisii. Tukitengeneza Kisii itakuwa ni mfano wa serikali zingine watafuata, na huo ndio msimamo wangu.
Mwisho, tumeona hata ukiwa ni gavana, kwa kusema la haki, una chama chako cha kisiasa ambacho unatokea, na tumeona vile vile kuna chama ambacho ni tawala. Je, unaona maingiliano ya kisiasa yana athari kwa upande wa maendeleo?
Nataka kusema kwamba shida imekuwepo ni kwamba sisi ni demokrasia changa duniani, na hiyo ndio imekuwa shida kubwa.
Mbio za leo haikuwa rahisi, ilikuwa uchungu, lakini nashukuru Mungu nimewin.
Wale ambao wanaongoza inawezekana wanaegemea kwa wale, unajua Deputy President alikuwa anasema shares, nchi ya shares.
Tulikuwa wengi, so na unajua Kenya vile wanakimbia si rahisi, lakini nashukuru Mungu.
Hatuwezi kuwa na nchi ya shares.
Tunashukuru sana kwa County Government of Eldoret kwa kutusaidia hii mbio, na tunaomba waanzishe mbio zingine.
Hii ni nchi yetu. Leo ni mimi niko uongozini, kesho ni wewe ndugu yangu. Lazima tujenge taifa ambalo tutajivunia baadaye, kwa sababu tumepiga kura.
Unajua akisema kwamba wanakimbia kwa sababu ya devolution, lazima tupigie hao, kwa sababu devolution ni kila kitu sasa.
Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga, sikumpigia Mheshimiwa Ruto, lakini hiyo ndio demokrasia.
Vitu vimekuja mashinani, pesa zimekuja mashinani, uwezo.
Kuna wale walionipigia kura, kuna wale hawakunipigia. Hiyo ndio demokrasia, lazima tuwalete pamoja. Shida ni kwamba tusibague watu wetu kwa misingi ya vyama, kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini. Hiyo ndio tunafaa kwamba tuache. Lakini nataka nikwambie, mimi ni mwana ODM, nabaki kuwa mwana ODM na mwana Azimio, na nimeambia hata rais, nimemwambia Mheshimiwa Rais, wewe kaa na Kenya Kwanza, tufanye kazi, na tumekubaliana. Kwa hivyo mimi sitarajii kwamba hivi karibuni nitahama katika Azimio. Wacha tufanye kazi kama wazalendo wa Kenya, watu wanufaike kwa sababu ya maendeleo tumesimamia mzuri. Otherwise hii mambo ya vyama na nini inaturudisha chini sana.
Okay.
Ndio.
Asante sana, najua kwamba unakimbia.
Nataka kupeleka napanda ndege saizi na kimbia Kisii. Kwa hivyo nitarudi kesho baada ya kumaliza shughuli niko nayo kule South Mugirango.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana. Vile vile namuona gavana kutoka kaunti ya Makueni. Asante sana Bwana Mutula kwa kuja kujiunga nasi siku ya leo. Najua kwamba hii si mara yako kuja kaunti ya Uasin Gishu, tulikuona ukiwa seneta ukazuru kaunti ya Nandi. Kongamano hili lina maana gani kwako, especially now that unatoka kule katika kaunti ya Makueni na Kenya nzima jumla inaangalia nyie magavana kuhakikisha kwamba mnatoa huduma kwa wananchi?
Kwanza niseme ni kwamba tulikubaliana kwamba sherehe ya mwaka huu ni muhimu kwa sababu ni miaka 10 baada ya serikali za ugatuzi kuzinduliwa, Na ilikuwa ni wakati mwafaka tukae chini tujiulize maswali. Serikali za ugatuzi zimeweza kufanya kuwajibika katika kazi, katika utendakazi, na kwa hivyo kongamano hili na wale ambao wamejumuika hapa pamoja na wale ambao wanatufadhili ni wakati muhimu ambao tunafaa kujadiliana ni nini ambacho tunafaa kufanya kuanzia sasa kwenda mbele ambacho hakijafanywa. Tuzungumze na serikali kuu ndio tuelewane, tujue future devolution iko wapi na itafanyika lini. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwa sababu wakati tulikuwa katika bunge la seneti, sisi wenyewe, mimi nikiwa mmoja wao, tulikuwa nauliza maswali mengi, tulikuwa nauliza magavana wawajibike. Sasa ni sisi tunauliza maswali. Kwa hivyo kongamano hili ni muhimu sana, ili kwanza katika nchi yetu ya kitaifa ya Kenya tujue kwamba mimi kama Mkenya na kama mwanasheria najua kwamba gains zile ambazo zimekuja na devolution ni kitu ambacho sisi kama Wakenya tunafaa kusherehekea. Kwa hivyo miaka hii 10 ni kitu cha kusherehekea, kwa sababu kama kuna mambo ya katiba ambayo yameweza kuendelezwa, devolution na serikali za ugatuzi ni moja, na kitu ambacho kinaibeba katiba hii ni serikali za ugatuzi, na watu wananchi wa kawaida na kule katika sehemu za ugatuzi wameanza kupata manufaa ya katiba, ilhali pesa ambazo tumekuwa tukipata ni asilimia kidogo sana ya pesa ambazo tunakusanya katika nchi yetu. Kwa hivyo jambo hili ni la muhimu. Asante sana.
Okay, mwisho najua kwamba utakuwa tunamtaraji rais aweze kufika kwa kongamano hili, na tutapokuwa tunahitimisha kongamano lenyewe, wewe ukiwa gavana na vile vile mwanasheria, ni kipi ambacho unangoja kukisikia ambayo unaona hapa wakazi wa kaunti ya Makueni na kaunti ya 47 watanufaika?
Mimi nataka kusikia kwamba serikali kuu itaweza kutimiza matakwa ya wale ambao wanasema pesa ambazo zinafika kaunti ni kidogo, kwa sababu mwaka huu ambao umeanza Julai, tulikuwa natarajia kwamba kaunti zitapata takriban ya 425 or 26 billion. Tumepata 380 na ni asilimia kidogo ya pesa ambazo zinakusanywa katika kama ushuru. Kwa hivyo mimi nataka kusikia Mheshimiwa Ruto akiconfirm kwamba uchumi ukibadilika tutaendelea tuongeze asilimia ya pesa ambazo kaunti zinapata, kwa sababu kazi ya kaunti ni kupatia huduma. Bila pesa hizo hakuna huduma zitapatikana kwa counties, na wananchi wa kawaida ambao wanategemea watapata madawa hospitali wataumia. Hilo ni jambo ambalo mimi nataka kusikia akisema kwanza pesa zitakuja. Nafurahi na ni lazima niseme kwamba kwa mara ya kwanza pesa za ugatuzi zimefika mwezi wa Julai kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo ni jambo muhimu, kwa sababu hiyo delay ilikuwa inafanya counties zianze kukopa pesa. Kwa hivyo sasa hakuna haja tukope pesa, lakini lazima hizo takriban iongezewe. Asante.
Asante sana, najua tutakuwa tunazungumza hapo baadaye. Asante. Naam, nitakuwa mchache nisipozungumza na baadhi ya wawakilishi wa wadi, manake wanaunda nguzo muhimu hususan kwenye masuala ya ugatuzi. Kwa hiyo nina baadhi ya wawakilishi wa wadi hapa kutoka kaunti ya Nairobi. Watuambie kongamano lenyewe ni yapi ambayo wanatarajia, changamoto ambayo wawakilishi wadi wanapitia. Asante sana kwa kujiunga nasi siku ya leo na karibu katika kaunti ya Uasin Gishu.
Asante sana.
Ndio.
Sisi tumekuja hapa devolution, lakini kidogo hii devolution haiwork kwa sababu sisi kama ma MCAs tuna feel tunanyanyaswa ya kutosha, na tumekuja hapa kuweka misingi ya kwamba kama huwezi empower MCAs hakuna mambo na devolution. Kama huwezi ingia mashinani hakuna mambo na devolution. Kwa hivyo sisi kama MCAs tumekuja hapa kusema namna hii, kwanza mishahara ya MCAs lazima iongezwe, tupatiwe priority kama venye watu wengine wanapatiwa priority. Kama governor analipwa 1.2 million, we have having 500,000. Ile pesa governor na earn inafaa tu earn nusu yake, lakini ukiangalia MCA na earn 84,000, surely hiyo ni pesa inaweza sustain mashinani. We are the first casualty huko mashinani. Kwa hivyo tunataka tuseme hivi, sisi tutaongojea baba, yeye ndiye alileta mambo ya ugatuzi. Kesho wakuje aongelee MCAs, we need more, more, more and more.
Asante sana.
Okay, kwa majina naitwa Kennedy Swaka, MCA wa Gatina Ward kule Nairobi, Dagoretti North. Mimi nasema ya kwamba tumekuja devolution ni kwa sababu tunataka tutengeneze devolution Kenya. Hii devolution inaweza kukua tu kama kuna position ya MCAs na constitution ikuwa the drafters of the constitution hawakuwa wajinga kuweka kiti ya MCA katika elective positions. Sasa si mimi nasema ya kwamba kwa nini tunakuwa na 6 elective posts Lakini moja peke yake ndiyo inadharauliwa ya MCA, ambaye MCA kazi yake yeye ndiye yako karibu na mwananchi wa kawaida. Yeye ndiye anafanya kazi ya representation, yeye ndiye anafanya kazi ya oversight. Kama Nairobi, we are oversighting over 40 billion. You are oversighting 40 billion, but you are not empowered to do that oversight. That's why the MCAs have been taken. Wanaitwa tu mahali, anapatiwa shilingi 10,000, anapatiwa shilingi 20,000, ananyamazia maneno. Sisi tunasema ya kwamba if really this constitution is, if this devolution is to work, they have to empower the position of the MCA in Kenya. If they don't empower it, and this is how they are supposed to empower it, the oversight fund, it needs to be there for the MCAs. Number two, we are the representative of the people. We are not even given the fuel to go and see our people. Sisi tunasema ya kwamba tunaomba tafadhali the drafters of the constitution, na hii mnyama anaitwa SRC. Kwa nini alikuja na hii serikali ambayo iko hii ya Ruto anasema bottom up. Bottom up ya kwamba watoe watu ya chini wapeleke juu. Lakini tunaona vile wamedraft hii mambo ya kuongeza mshahara. Wameongeza watu ya juu, watu ya chini wakawafinyilia zaidi. So this devolution is not working in this government, and we are urging this government that you need to take the seats of the MCA seriously. We need to have Ward Development Fund anchored in law. It needs to be anchored in law. Na mimi nasema ya kwamba isipokuwa anchored in law, we are not going to accept that. Jambo la mwisho ni hili. Baba Raila Amolo Odinga, wewe umepigania hii devolution, na tunaomba ya kwamba sisi kama jeshi lako tuna na imani na wewe, simama tisti na sisi tuko nyuma yako, vile ambavyo umesimama kwa mambo ya maandamano. Asante sana.
Asante sana. Mwisho, kama MCA kutoka eneo ambalo unawakilisha watu, umeridhishwa na haya masuala ya ugatuzi?
Mi nasema, mi naitwa Mheshimiwa Musango Maithia, nimechaguliwa Pipeline Ward na chama ya Wiper, na mi nasema hivi, nikiangalia hii mkutano ya leo, hiyo devolution conference, naona tents zimepangwa vizuri, magari ziko za serikali za nguvu, lakini pale chini ule mtu ule mfanyikazi ako pale chini ni MCA. MCA ile mshahara tunalipwa ni pesa duni. Hiyo pesa tunaenda pale ground tunatoa kwa matanga, tunaenda pale ground tunasaidia watu wagonjwa, tunaenda pale ground tunakula na watu. Sisi tunabaki kama hatuna kitu. Ukiangalia MCAs wale wako hapa sasa hivi wameparara, magavana wanakaa vizuri. Sisi tunaomba serikali isikie kilio yetu. Sisi tuchukuliwe kama watu wenye tulipigiwa kura. Tumenyanyaswa ya kutosha. Sisi tunaomba serikali iangalie mambo ya MCA, kwa kuwa devolution itafanya kazi kama MCA atakuwa empowered na kutakuwa na shida, sababu sisi pia tunafika chini tunasaidia mwananchi na tupati hiyo usaidizi wa serikali. So mi nasema serikali iangalie mambo ya MCA, SRC, waangalie ile pesa walituongeza sijui ngiri 10, hiyo haitoshi, hiyo ni pesa kidogo sana. Sijui wana grade mshahara yetu kutoka wapi. So what I'm saying is tuangaliwe kama watu wenye tunafaa kuwa tunahudumia wananchi. Ni hayo tu.
Asante sana. Baadhi ya wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Nairobi. Awali nilizungumza na magavana hususan kaunti ya Kisii, hali kadhalika kaunti ambazo zimekuwa zikiorodheshwa na ni jinsi gani wanaweza kuboresha mustakabali wa wananchi, hususan kwenye masuala ya ugatuzi. Na kama nilivyokutaarifu, bado mida zimesonga, lakini tunamtaraji Rais William Ruto aje kufungua kongamano hili rasmi kwa siku yake ya pili, na najua kwamba baadhi ya wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu na kaunti nyingine watakuwa wanafuatilia taarifa hizi kwa njia ya moja kwa moja kwa runinga yako pendwa ya KTN News. Baadaye tutakuwa na wenzangu Zubeida Koome, hali kadhalika Rita Tinina, ambapo tutakuwa tunawapa taarifa hizi kwa njia ya moja kwa moja na vilevile kuweza kuchanganua na kudadavua masuala ya ugatuzi ili kuweza kuwaelimisha, kuhamasisha umma hasa kuhusiana ni yapi ambayo yanapaswa kupata kipaumbele. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, na urejeshea pale studio.
Asante sana mwenzangu Elvis Kosgei huyu ambaye yupo katika kaunti ya Uasin Gishu, mwanahabari wetu yule akiendelea kupokea.